Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumainia kabisa mko salama tena wazima wa afya. Namshukuru Mungu ni mwema tena ni mwaminifu sana katika maisha yangu, hata maisha yenu pia. Ninaamini ya kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana. Na naamini ya kwamba Mungu anawahudumia vyema. Na kwa wale walio wagonjwa basi Mungu apate kuwapa kupona. Na nina neno ambalo nataka kulihubiri katika siku ya leo, which is sitachukua muda sana, lakini nitalihubiri kadiri na Roho Mtakatifu atakavyonisaidia, na sitaponda muda sana kwa neno hilo. Basi nitakwenda kwanza kumshukuru Mungu ili nikapate kuanza neno hilo kulifundisha. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na wema wako, ambako siku ya leo Bwana imekupendeza ili neno hili likapate kupelekwa tena mbele ya watu wako ambao umewakusudia wapate kusikia neno hili. Ee Bwana Yesu, mtumishi wako niko mbele zako nikiomba unisaidie na kuniwezesha kupata kulinena neno hili ipasavyo kunenwa. Mimi sijui, bali nisaidie, tumia kinywa changu kulinena neno lako kupitia lile jina la Yesu Kristo ninaomba hayo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana watu wa Mungu. Neno hili ambalo nakwenda kulihubiri saa hii nimelipa kichwa cha neno ya kwamba kuisikia sauti ya Mungu au kutokuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza na kitabu chake cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wake wa 5 nitashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Mungu waliwaona hao binti za wana wa wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, samani, sura ya 6 na mstari wake wa 5, nimeanza hii sura mstari wake wa 2. Inasema mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu, acha niruke. 12. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvije, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hapo Mungu akampa maelekezo Nuhu jinsi ya kutengeneza safina, ila mimi nitaishia hapa. Kuisikia sauti ya Mungu ama kuto kuisikia sauti ya Mungu kuna madhara sana, na madhara yapo mengi mno ambayo yanaweza kukupata wewe kama Mkristo kuto kuisikiliza sauti ya Mungu. Na neno la Mungu aliji bure kamwe, na neno la Mungu likija, basi kuna makusudi ambayo Mungu amekusudia. Pengine kuna mtu anahitajika kutolewa sehemu, pengine kuna mtu anahitajika kufunguliwa maarifa, pengine kuna mtu anahitajika kutolewa mahali ambapo shetani amemfunga ama kumfundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili Mungu anasema ya kwamba aliifanya dunia Na kwa sababu aliitengeneza dunia na kamuumba mwanadamu kwa mfano wake, lakini wanadamu walipoanza kujaana hapa duniani, walipozaana kwa wingi hapa duniani, mambo yakaanza kubadilika. Yaani kwa jinsi ambavyo Mungu alikuwa akiexpect, sio jinsi ambavyo alipata kupitia kutoka kwa wanadamu. Kwa maana wanadamu walianza kuharibu njia zao wenyewe, yaani kuishi. Walianza kuishi vibaya wanavyotaka, tofauti na jinsi ambavyo Mungu alikuwa akitarajia wao jinsi ambavyo watakavyoishi. Kwa maana hapa maandiko yanasema kwamba Mungu hadi ilifika hatua akahuzunika ndani ya moyo wake. Akahuzunika kwa sababu alimuumba mwanadamu, hakutegemea kama mwanadamu atakuja kuishi maisha ambayo anayoyaishi kwa wakati huo. Ndivyo ilivyo leo. Mungu alimuumba mwanadamu si kwamba atumikie dunia. Hapana. Mungu alikuumba wewe si kwamba utumikie dunia, wewe mwenye dhambi. Mungu alikuumba wewe ili kwa sababu umtukuze, umtumikie, umtafute, uzijue njia zake, uyaishi maisha matakatifu yanayompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa inakuja kutokea ya kwamba Mungu amekuumba kwa mfano wake yeye, lakini wewe sasa umeanza kuyaishi maisha ambayo hayaendani na Mungu wako aliyekuumba. Umeanza kuishi maisha ambayo yanampendeza shetani, kwa sababu maisha machafu, maisha mabaya ni maisha ya shetani. Bwana Yesu aturumie sana. Sasa Mungu akahuzunika moyoni mwake, akasema kweli haya ambayo mwanadamu anayatenda, hakika nitamfutilia mbali. Mungu akahuzunika. Mfano mzuri, wewe umemzaa mtoto wako kwa tumbo yako, wewe mwenyewe umemzaa mtoto, lakini mtoto huyo mwenyewe anakupiga wewe mzazi, anakutukana wewe mzazi. Yaani anakuambia mimi, wewe usingezaliwa kabla yangu, mimi ningekuzaa wewe. Mtoto anakuambia hivyo. Imagine wewe kama mzazi unaweza kujisikia kitu gani ndani ya moyo wako? Mtoto anakupanda kichwani, mtoto ambaye umemzaa, umemkuza, umemlea, anakunyea kwenye mikono yako, alafu yeye anakujia juu. Utajisikiaje kama mzazi? Utajisikia vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho haukuexpect kutoka kwa mtoto wako. Bwana Yesu aturumie sana. Hivyo hivyo Mungu alijisikia vibaya kuona mwanadamu kama mwanangu ambaye nimemzaa mimi, nimemtengeneza kwa sura na mfano wangu mimi, lakini anajia juu leo. Hapana. Na kwa sababu naye ni kama mnyama, nitamfutilia mbali, asiwepo tena katika macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuto kusikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba Nuhu, kwa kuwa umepata kibali machoni pangu, katikati ya waovu hapakosagi mtu wa Mungu, katikati ya wabaya hapakosagi mtu mwema, katikati ya majambazi hapakosagi mtu aliye na roho ya huruma. Lazima mtu huyo huwa yuko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaona ndani ya Nuhu ya kwamba huyu ni mtu mwema, anaweza kukitenda hiki kitu ambacho anaweza kumwelekeza. Basi Mungu akampa Nuhu maelekezo, akamwambia tengeneza safina Nuhu, kwa maana mwisho wa kila mtu, mwisho wa kila mwenye uhai umefika mwisho machoni pangu. Sasa wakati wa kutengeneza safina, nadhani wakati huo hata Nuhu alikuwa akiwaambia hata ndugu zake, ndugu zangu, 1 2 3 ni hivi na hivi, lakini naamini ya kwamba kuna baadhi ambao walimpuuza, ijapokuwa maandiko haikusema wazi ya kwamba oh nini na nini na nini, lakini naamini ya kwamba kuna baadhi walimpuuza, wakamwona mtu anatengeneza safina tu, wakamuona wao wako katika maisha yao ya kawaida kila siku, wanaenda kazini, wanaenda wapi, wanafanya mambo yao, wakuoa wanaoa, sherehe zipo, lakini watu walikuwa wako busy kabisa, hawajui kinachoendelea. Lakini Mungu yuko kwenye mpango ya kusema kwamba mimi siku fulani nitaiharibu dunia, siku fulani nitaiharibu dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akasema tengeneza safina. Na Nuhu alipotengeneza safina, madhara yalipotokea ndiyo haya. Hebu tusome. Mungu anasema ya kwamba Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 17, maandiko yanasema ya kwamba tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba nitaharibu kila kitu, kila kitu nitaharibu. Lakini hapa Mungu amemwambia kwamba atafanya agano na Nuhu. Kwa sababu gani Mungu anamwambia kwamba atafanya agano na Nuhu? Kwa sababu Mungu alijua ndani ya Nuhu ya kwamba huyu mtu ni mwema, anaweza kulitimiza hili ambalo nalomwambia. Na ndio maana Mungu akampa maelekezo Nuhu. Kwa nini Mungu hakuona wengine? Kwani dunia yote katika wakati huo alikuwa tu Nuhu mtu mwema? Hapana. Kwa hiyo Mungu anaangalia kitu kilicho ndani ya mtu. Alafu Mungu akishaona kitu kilicho ndani ya mtu anajua ya kwamba nitakapompa maelekezo mtu huyu atakitendea kitu hiki haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuchagua wewe kuwa mtumishi si kwa sababu ya mema uliyoyatenda hapo zamani ama kwa sababu uliwahudumia watu. Mungu aliona moyo wako. Mungu aliona huyu moyo wa huyu mtu. Ni huyu mtu nikimfanya kuwa mtumishi wangu, hakika atanitendea kazi vyema. Atayatii maagizo yangu, atayatunza yale ambayo nitakao kuwa nikimwelekeza. Ndivyo hivi Mungu alivyotazama moyo wa Nuhu. Aliona ndani ya Nuhu, Nuhu ana moyo mzuri, anaweza kunitendea kila ambacho nitakachomwelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwenye pointi, madhara ya kutokuisikia sauti ya Mungu. Mungu hapa ananena, watu wakapuuza. Mungu alinena juu ya Nuhu. Nafikiri na kuamini ya kwamba hapa Nuhu aliwaambia hata ndugu zake, lakini ndugu zake wakapuuza, na wale waliomsikia ndio familia yake iliyokuwa nyuma yake, watoto wake, mke wake na wake wa watoto wake ndio waliomsikia. Na kwa sababu Mungu aliona kuhifadhi kizazi isiwe tena kazi ama asichukue tena kwamba kutengeneza vitu vingine, kuumba nini na nini na nini. Hapana, Mungu akaona akamwambia kwamba chukua kila mnyama nini na nini, chukua weka ndani ya safina kwa kutunza uzao, lakini wengine wote wataangamizwa. Kwa sababu gani? Hawakuisikia sauti ya Mungu. Madhara yalitokea katika safina. Wakati huo wa Nuhu anatengeneza safina, Nuhu akaingia ndani ya safina na watoto wake. Madhara yalipotokea, watu walikuwa wako bize. Mzee akaingia ndani ya safina, watu wako bize na maisha yao, watu hawajui kabisa, hawaelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu anakuita, anasema na wewe uliyeziacha njia zake, ambaye umegeukia dunia leo, ambaye uliyekuwa mtumishi wake na ukamwacha Mungu wako kwa sababu ya kutokuisikia sauti ya Mungu. Mungu akakwambia hiki, wewe ukakifanya hiki. Mungu anakwambia hiki, wewe unafanya hiki. Mungu anakukataza hiki, wewe unatenda hiki. Mwishowe Mungu akakuacha kutokuisikia sauti ya Mungu. Leo Mungu anaita. Mungu anaita. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Na rehema za Mungu ndiyo hizi sasa. Mungu hatashuka huko mbinguni na kuja kukwambia kwamba fulani toka hapo uliko. Hapana, Mungu ananitumia mimi kama mtumishi wake kukufikishia wewe ujumbe huu. Au utasema ya kwamba Mungu, mimi sikusikiaga ujumbe wako kutoka kwa watumishi wako. Mungu atakwambia siku fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, majira fulani, saa fulani ulisikia sauti ya mtumishi Salum na ukaipuuza. Kwa nini haukuisikia? Niliita lakini haukusikia. Kwa nini haukusikia? Nilikwambia kwamba fanya, tengeneza mambo ya nyumba yako, lakini haukupenda kutengeneza. Nilikwambia kwamba tengeneza mambo yako, patana na mshitaki wako, lakini haukupenda kupatana naye. Nilikwambia kwamba ishi maisha yanayonipendeza, lakini haukupenda kusikia sauti. Nilinena na wewe na ukapuuza sauti yangu. Ulifikiria kwamba ni yeye anayenena, lakini alikuwa Roho wangu Mtakatifu akinena ndani yake. Ndivyo Mungu atakavyokuuliza, kwa sababu chochote ambacho unachokisikiliza kutoka kwa watumishi wa Mungu kitii.
Kwa sababu ni Mungu anayenena, si mtumishi anayenena, kwa sababu mtumishi hawezi kunena maneno ya Mungu kivihivi. Ni Mungu anayenena ndani yake. Kwa hiyo Mungu anaita leo, anasema ya kwamba sikiliza sauti, sikia sauti hii, badilika, geuka, tazama wapi ambapo ulipokuwa na wapi ulipo sasa. Je, maisha yako yana machi kama yale ya zamani? Je, ulivyokuwa ukimtafuta Mungu zamani ndiyo sasa? Je, ulivyokuwa ukimtii Mungu zamani ndiyo sasa? Je, maisha yako yalivyokuwa zamani ya utakatifu ndiyo sasa? Au umependa fedha sana kuliko Mungu? Au umependa maisha ya raha sana kuliko Mungu? Au umependa kuishi maisha ya kujipendeza, ya kuonekana sana kuliko badala ya kuonekana mbele za Mungu? Mungu anaita. Mungu alikupa maagizo fulani. Alikwambia kwamba toka huko uliko mjini, nenda kijijini, kafungue kanisa huko, kahudumie, kuna watu wangu ambao ninawataka huko. Lakini wewe ukapuuza, ukasema ya kwamba maisha ya kijijini ni magumu sana, siyawezi. Ukasema bora nibaki mjini, nifungue kanisa hapa, kwani Mungu si anaangalia tu ninavyotenda kazi, kwani hakuna shida. Lakini haukujua ya kwamba Mungu alisema ya kwamba nenda kijijini, kwa sababu huko kuna watu wanahitajika kuokoka. Huko kuna mahali ambapo wachawi wamezingira mji na wameuathiri mji kwa mambo ya dawa zao, kwa mambo ya kichawi. Lakini wewe nenda huko kafungue kanisa, kwa sababu kuna watu wanahitajika kutolewa katika uchawi ili wakapate kuja kwangu mimi, nikapate kuwafanya kuwa watoto wangu. Lakini wewe ulipuuza na ukageuza ya kusema ya kwamba Mungu angalii hayo yote, as long as ninatenda kazi ya Mungu I'm fine. Lakini Mungu anakuambia kwamba kumbuka wapi ambapo umeanguka, kumbuka maagizo ambayo Mungu alikuagiza, kumbuka wapi ambapo Mungu alikupa maagizo wewe ukashindwa kuyatenda, na hivi Mungu amekurudi. Kila wakati Mungu ananena na wewe, kila wakati Mungu anakukumbusha haya, tenda yale aliyokuambia. Wapi uliko sasa hivi? Je, umeyatenda ama kuyatenda? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Mstari wake wa 14, maandiko yanazidi kusema ya kwamba Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Mungu anamwambia hivi Nuhu, anamwambia Nuhu ya kwamba nimekuona wewe umwema kwangu. Na si kwamba Mungu akuona wengine ambao wanaweza kubadilisha mioyo yao wakawa kama Nuhu. Mungu alikuwa ya kwamba haoni, alikuwa akiona, lakini kwa nini alimchagua huyu? Ni neema yake iliyomshukia juu ya Nuhu. Je, watoto wa Nuhu nao walikuwa kama Nuhu? Mke wake alikuwa kama Nuhu? Jibu ni hapana. Walikuwa hawana kama Nuhu, lakini ni neema yao iliyowashukia. Hivyo hivyo Mungu alivyokupa maelekezo, alivyokuita, alivyokuambia kwamba nitendee kazi, si kwamba kwa sababu ya wema wako, hapana, bali ni neema. Imagine hapa duniani kuna watu maelfu, mabilioni ya watu wako hapa duniani. Sasa katikati ya mabilioni ya watu Mungu amekuchagua wewe. Si kwamba wewe ni mwema. Sikiza nikwambie kitu kimoja, ndugu katika Kristo, umeokoka au wakati ambapo ulipompokea Kristo, usiseme ya kwamba Mungu aliniona tu mimi. Hapana, Mungu hakukuona tu wewe. Ni neema ambayo Mungu aliishusha kwako. Kuna watu leo hivi ambayo ninaongea, kuna watu leo hii wakati huu ambao ninaoongea, kuna watu ambao hawajawahi ama kupata neema ya kusema kwamba amekutana na mtumishi anamwambia kwamba badilisha maisha yako.
Hakika hao watu wapo kwenye maisha tu ya anasa. Kuna watu wanaishi msituni huko, kuna watu wako huko, yani maisha yao ni maisha ya porini, yani wako na maisha ya asili toka zamani, na hawajawahi kusikia neno la Kristo, lakini wanaamini ya kwamba aliyeumba dunia ni Mungu. Ila huyo Mungu wanayemwamini ama huyo Mungu wanayejua kwamba aliumba dunia hii hawamjui. Na kumjua Mungu lazima ufunuliwe ni Mungu yupi sasa, kwa sababu miungu ni mingi. Na wanatamani, kuna wengine wanatamani wamjue Kristo vyema kindani, wapate kufikiria ule utimilifu kabisa wa Mungu, lakini hawana hiyo neema. Wewe umepata maarifa ya kusikia neno hili, kwa nini unakwama? Neema unayoipata wewe kusikiliza maneno ya maarifa ya Mungu kila siku sio jinsi ambavyo wengine wako. Kuna watu wanatamani kuwapata watumishi kama hawa, lakini hawawapati. Fikiria, kumbuka wapi ambapo Mungu alikupa maelekezo ukashindwa kuyatenda. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 9. Hebu tusome hapo, tusikilize nini ambacho Bwana alichomwambia Sauli. Samueli wa kwanza sura ya 15, sura ya 15 na mstari wake wa 19. Maandiko yanasema ya kwamba, nitaanza 18. Kisha Bwana akakutuma akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi ukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu walioteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Madhara ya kutokuisikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia Samueli, nenda kwa Sauli kampake mafuta, naye atanitumikia. Samueli akaenda. Kwa nini Samueli alienda? Samueli alienda kwa sababu ya utii, ya kumtii Mungu. Mungu alimwambia Samueli, naye angesema kwamba mimi Mungu sitaenda, tuma mtu mwingine, lakini alionyesha utii. Kwa hiyo utii ni bora sana kuliko sadaka hizi mnazozitoa kanisani. Utii ni bora sana kuliko kusoma neno ambayo unasema kwamba acha kwanza nisome neno, Mungu aliniagiza niende nikampe mtu ujumbe, aliniambia niende saa 1, lakini acha kwanza nisome kwanza neno kwanza, baada ya saa 2 nitaenda. Hapana, acha kwanza kusoma neno, nenda kwanza kapeleke ujumbe ambayo Mungu amekutuma. Mungu amekwambia saa 1 tayari kuwa umeshafika pale kwenye nyumba ya huyo mtu, lakini wewe unasema kwamba oh, nitaenda baadaye, kwanza nalala kwanza, nitaenda baadaye. Umekuwa kinyume, kwa sababu kutii ni bora sana kuliko sadaka hizi mnazozitoa kanisani, kuliko sadaka hizi ambazo mnazomtolea Mungu. Kutii ni bora sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na utii. Sisi wanaume tunapokuwa na wake zetu tunapenda sana wake zetu wanapotutii. Hakuna mwanaume yoyote ambaye hapendi mke wake akose kumtii. Kila mwanaume anapenda mke wake amtii. Wazazi hivyo hivyo wanapenda watoto wao wawatii.
Vivyo hivyo Mungu ni baba yetu, anapenda sisi watoto wake tumtii. Sasa imagine Mungu anakutuma, anakuambia kwamba nenda sehemu fulani, fanya kazi kitu fulani, wewe haumtii Mungu. Wewe umekuwa umekeuka, umekwenda kinyume. Bwana Yesu aturumie sana. Madhara ya kutokutii ndiyo haya. Unapokosa kumtii, tegemea kabisa mambo yako yatakuwa vibaya, mambo yako hayatanyooka. Unapokosa kumtii Mungu, mambo yako hayatanyooka. Mungu anapendezwa na mtu mtiifu. Sasa kwa nini wewe mtumishi, Mungu anakuambia kwamba ishi maisha matakatifu, ishi maisha yanayompendeza Mungu. Wewe haupendi kabisa kuyaishi maisha yanayompendeza Mungu. Yaani unapenda kumfanya Mungu aishi, kumfanya Mungu afanye vile unavyotaka wewe, si kama jinsi ambavyo Mungu anavyotaka yeye. Yaani wewe unataka Mungu afanye vile ambavyo unavyotaka wewe. Mungu anakuambia kitu fulani, wewe hautaki kufanya hicho kitu. Unataka wakati wako unakotaka wewe, yaani wakati muda wako unaotaka wewe ndio unataka vitu vya Mungu vifanye. Utakuwa kinyume na Mungu na uwezi kabisa kujump to the next step. Utazidi tu kudidimia siku zote. Hacha nimalizie Kutoka sura ya 16, Kutoka sura ya 16 na mstari wake wa 19. 19 inasema ya kwamba Kutoka sura ya 16 na mstari wake wa 19 hadi 29, maandiko yanasema ya kwamba tunajifunza jinsi gani ya madhara ya utii. Madhara ya utii. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akawaambia, mtu awe yote asikisaze hata asubuhi, lakini hawakumsikia Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa, na hapo jua lilipokuwa ni kali kikayayuka. Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu mara dufu, kila mtu pishi mbili, na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakikwea hata asubuhi, samani, kama Musa alivyowaagiza, nacho akikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana, leo amtakiona nje barabarani, amtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo akitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Mwisho maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato. Kwa sababu hii wapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu hayo yote asiondoke mahali pake kwa siku hiyo, kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba.